Hello guys, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa, nashukuru Mungu kwa hiyo. And thank you so much for those who are tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who are coming back to watch again. Nawapenda sana, na kama unajua that hauja subscribe to my YouTube channel, kindly consider subscribing because today I want to disclose or to talk a very big secret. And before I talk about that secret, nataka usubscribe to my YouTube channel, tusonge tukisonganga. And so guys, sometimes we say kuna vitu zinafanyikanga, we don't just wake up and tuone tu ziko normal. Sababu guys, yesterday tukiwa kwa live ya Senior Dave kulisemekana that the mother to DCI Freddy alikidnapiwa. Na sasa swali langu ni huyu mwenye alikuja akachapa brother na akachukua mamake akaenda na yeye ni nani? Kitu ingine tukiwa to the same live ya Senior Dave, angalia kwa True K kukiwaka moto. Na kitu ingine nataka tujiulize, sababu hii swali mimi nilijiuliza, nimeuliza mafans na nimeuliza hata huyo Senior Dave. Kwa nini anytime when it comes kukua sasa kuna kitu inachangiwa hapo kwa Senior Dave ama kuna usaidizi Senior Dave anataka kusaidia mmoja wake, kunaibukanga mambo ingine yenye haieleweki. Sababu sasa hapa ile shida yenye iko hapa ni hii pesa. Ujue kwa life ya Senior Dave it is consistent of so many and different people of different heart. Hapa tuko na watu wenye wako na roho. Kuna mtu aliniambia guys, natumia English sana so niweze kukuwa natumia Kiswahili kwa wingi, na si kupenda kwangu na si ati ni venye nimesoma sana, you just find it, inakuja tu. So hapa ile shida yenye iko ni hii gari ya Freddy, sababu kwa hii channel ya Senior Dave, Senior Dave ako na mafollowers wengi sana. Senior Dave ako na watu wengi sana wanamuwatch, hata wengine hawaja subscribe but wanamuwatch. So kwa channel ya Senior Dave imebeba every kind of the people, imebeba watu wa kila aina. Kwa hii channel imebeba mchawi, imebeba mwizi, imebeba pasta, yani imebeba kila aina ya mtu. Na mjue maadui wa Senior Dave bado wana watch ni nini kinaendelea kwa Senior Dave. Na sababu kuna wale watu unakutanga wanafuatiliwa na DCI Frederick na wanafuatiliwa na Senior Dave, sababu tunajua ni one team, wanaweza changia ama wanaweza fanya hivyo hiyo ndio ikuje kuinterrupt na chenye kinaendelea, ndio hii gari ya Freddy isinunuliwe. But devil is a liar. Tulisema hii gari hata kama tunachanga leo tunachanga 50, kesho 20, hata kama itanunuliwa na mwezi mzima tukichanga, sababu tulisema ni lazima hii nini tufanye nini, ni lazima hii gari tuinunue. Sababu nikiangalia naona wakati kwa Truke kuliwaka moto, my dear, kila mtu iliturn direct, ama hii pesa ya gari kwanza isaidie kule. So ile shida iko hapa na ile shida yenye ina make hapa sasa vita ianze kuingia ni kuzuilia hii gari kununuliwa, ni kuzuilia mafans kuconcentrate na kununua hii gari. So shetani hana haja na hii gari inunuliwe. Are you getting me guys? Sasa hapa ile vita yenye itaibuka ama ile sasa imeanza kuibuka ni kujaribu kuzuilia Freddy asifanyiwe chenye anataka kufanyiwa. Na tunafaa tujue Freddy ako na maadui, hata wale madisia yanawak na hata wale maaskari yanawak na wao. So if we can remember, wakati Senior Dave alikuwa amekidnapiwa, DCI akienda kumsaidia, tuliona askari wenzake wakimgeuka na wakamgeuka kabisa, isipokuwa ni venye alistand. So hatujui kama wale ma DCI ndio wanaweza kuwa wametumana kule yule mama achukuliwe. Okay, on another side, kumbuka wakati Baba Nje na yeye alikuwa anashughulikiwa na DCI, na yeye alionekana hajafurahia sana sababu ya serikali kuingia pale. Pia huyo ni mwingine anaweza tuma watu Ndio sasa Freddy akue hawezi patikana, sababu kitu ya kwanza ataanza kuconcentrate na mamake. Are you getting me guys? Sasa hapa ni vita ingine imeanza kuibuka yenye haijulikani mishale inarushwa kutoka wapi. And that why I said if you are a follower of Senior Dave, ufai kuchoka kwa maombi, ufai kuchoka kuomba, sababu hii ni kitu kwa Senior Dave tunasemanga leo tumefurahia, kesho tuko maombi. Hapa tunaombanga cha nguvu, hapa tunaombanga cha nguvu. Leo tuko sawa, kesho tuko maombi. Leo tumekuja hivi tumetulia, kesho tunasikia vitu zingine. So kwa Senior Dave ni kanisa ya kila siku na maombi ya kila siku na mlima daily kupanda kule kuomba. But mimi venye naweza sema hata kama ni True K hatukatai kumsaidia sababu ni wetu na tunajua pia yeye ni teamwork ya pamoja na Senior Dave. According to me, nilikuwa naona kwanza tusiangalie hii pesa ya gari sana sababu ilikuwa ya gari. Acha kama ni ya gari ikae ni ya gari. Na sababu kuna mafansi wa Senior Dave na kuna mafansi wa True K, wote hao watu wote wanapenda True K. So mimi najua kama True K anaweza tu simama aseme nisaidieni hivi, atasaidiwa. So it better hata kama ni kusimamisha kwanza, tuseme leo tunachangia True K sababu yake ni ya haraka, hiyo yake itoke. Lakini si kukuja kuguza ile pesa ya gari. Ile pesa ikiguzwa haitarudi tena, tutarudi zero tena. So for me I can see it better. Kama ni kuchanga kwa True K, tuchange kwa True K. Kama ni kuchangia Freddy, tuchangie Freddy. Mimi hivyo ndivyo naweza sema. Kitu ingine ndio mjue pia, shetani anaangalia huyu mamake kukidnapiwa, pia shida ni hii tu pesa. Shetani anaangalia tu hii pesa, ndio anataka iguzwe, ndio chenye Freddy anataka kupata akisipate. Lakini kuna Mungu. Kuna Mungu. Guys, today nilikuwa nasoma neno yenye ilikuwa inasema Elisha wakati alikuwa anakumbwa na mashida, hakuwa anaenda mbele za Mungu ati anaomba the whole hour. Alikuwa tu anasema if you are a living God, do this. So tunajua mamake atapatikana and everything will be okay. Lakini tumesema tuzidi kuombea hawa watu, tuzidi kuwaombea, sababu mimi kama usiku ya True K ilinishtua. Nilijiuliza maswali yenye sikuwa napata anza. Lakini juu Mungu yuko, tuombee mamake Freddy akuwe safe, sababu pia mama, although hatumjui, mama mzee kukidnapiwa haileti shangwe. It's another pain. Na sababu tunajua Freddy ni mtu anafanya kazi yake vizuri, na wenye wako na yeye wakipatwa, hiyo itakuwa another scandal. So tuzidi kumuombea, tuzidi kuombeana. Sababu bila wao Senior Dave hataweza, bila Freddy Senior Dave hataweza. So anamuhitaji sana. So tumuombee na tu hope mamake atapatikana. Sababu najua hata wenye kukidnap mamake si ati ni mtu wa mbali, ni mtu mwenye anajua ile kazi Freddy anafanya. Ni mtu mwenye labda familia yake ama mmoja wake amewahi shughulikiwa na Freddy. Ni lazima ikuwe hao tu ndio wametumana. Na hawawezi kuwa ni watu wa mbali, ni hawa watu tu wa hivi karibuni. Sababu haiwezi kuwa ni mtu wa familia. No, ni hawa tu watu wenye wanashughulikiwa na Freddy kutoka kwa timu either ya Senior Dave ama True K au magaidi. Ni wao wanaweza kuwa wametumana kule. So guys, tuzidi kuomba na kuwaombea sana, na tukijua that Mungu yuko na Mungu atatenda. Bye guys, nawapenda sana tena zaidi, na continue subscribing, share and like. Bye.